Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa za hivi punde ambapo huku hoja ya kumtimua naibu rais Rigathi Gachagua ikiendelea katika bunge la Seneti, ni kwamba sasa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameweza kukimbizwa hospitalini kuweza kupokea matibabu. Kulingana na taarifa ambazo tumepokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba wakili wa Rigathi Gachagua, namzungumzia Paul Muite, amefunguka na kuweka wazi kwamba sasa Rigathi Gachagua ni mgonjwa na kwa hivyo amepelekwa hospitalini. Hii ikimaanisha kwamba Rigathi Gachagua atakosa kujitetea katika bunge la Seneti, na ambapo taarifa zinaeleza kwamba sasa Paul Muite ametaka sasa Seneti iweze kumpatia hadi mwendo wa saa 11 jioni ili aone kama yule ambaye ni mteja wake ambaye ni Rigathi Gachagua ataweza kurejea kwenye bunge la Seneti au la. Na ambapo sasa wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba labda hii ni mbinu ambayo labda Riggy G anaitumia kuhakikisha kwamba hawezi kudhalilishwa mbele ya bunge la Seneti. Lakini taarifa ambazo tumepokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba Rigathi Gachagua ni mgonjwa na amepelekwa hospitalini na hatujui ni hospitali ipi. Kwa hivyo tunafuatilia kwa kina kuhusiana na taarifa hii ambapo sasa wengi wanasema kwamba labda hii ni mbinu ambayo Riggy G ameweza kuitumia. Ni kwamba mwendo wa saa 8:30 Rigathi Gachagua alitarajiwa kuweza kufika kwenye bunge la Seneti kuweza kujitetea kuhusiana na mashtaka ambayo yaliweza kuibuliwa dhidi yake. Lakini sasa taarifa ambazo zimetolewa ni kwamba Rigathi Gachagua amekimbizwa hospitalini wakati ambapo alikuwa anaenda kupokea ama kupata chakula cha mchana. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba ni mbinu ambayo imetumika kisiasa ama unafikiria kwamba labda Gachagua ni mgonjwa?